Fadhila kipenzi, naomba uniamini, mimi bado nakupenda sana. Kiukweli naugua moyoni mpenzi. Simpendi Mazoea hata kwa kujilazimisha. Moyo wangu bado upo kwako mpenzi wangu. Gosbet, unaniona mimi ni mtoto mdogo sio? Hivi mtu ambaye humpendi unaweza kuwa naye kimahusiano? Mbaya zaidi umeamua kwenda kuishi nyumbani kwake kabisa. Hata kama ningekuwa nimerogwa, nisingekubali huo upuuzi unaosema hapa. Fadhila, nifanye nini uniamini? Tafadhali mpenzi, usinitese. Unajua nilichokifuata kwa Mazoea ni zile mali alizokuwa nazo, na ndiyo maana umeona ukiwa na shida ya fedha huwa nakupa wakati unaohitaji. Kuna miradi fulani ya siri anaimiliki Mazoea, hata mume wake hajui, na mimi ndio nasimamia hiyo miradi. Malengo yangu nije kumbadilika Mazoea kama nitafanikiwa kuwa na kila kitu mkononi. Fadhila, mimi nakupenda na unajua upendo mzuri haujengwi kwa simenti na mchanga. Mama, leo nataka niende kumtembelea baba. Wala hakuna tatizo mwanangu, umsalimie sana. Uwe makini na uhakikishe unarudi nyumbani haraka. Sitaki ukae kwa muda mrefu. Umenielewa? Sawa mama, nimekuelewa. Nitafanya hivyo. Bali pesa huwa kivutio. Acha nitafute pesa mpenzi, kwa ajili yetu mimi na wewe. Gosbet, nakupa mwezi mmoja wa mwisho. Ukishindwa kukamilisha hayo unayoyasema, mimi na wewe tutakuwa tumeachana rasmi. Maana nitatafuta mwanaume mwingine. Siwezi kuendelea kuwa mwizi wa penzi langu. Habari za wakati huu Milfat? Salama, karibu kipenzi. Ukweli sipendi kuja hapa nyumbani kwako mwanao akiwepo, sio tabia njema, na ndiyo maana uliponiambia ameenda kwa baba yake nikaona nije kukuona. Nakushukuru sana, lakini vipi mkeo na familia yako wanaendeleaje? Mke wangu na familia yangu wako salama kabisa. Milfat, ukweli unanishangaza sana unavyoonyesha kujali familia yangu. Ni wanawake wachache sana wa namna yako. Wengi wao huwa wanawachukia wake wa wapenzi wao. Nashukuru sana kwa hilo. Lakini hata hivyo, hii nyumba nimekukabidhi sasa. Hapa yatakuwa ni makazi yako ya kudumu. Hata kama nikifa kesho, nawe uwe na mji wako Milfat. Jongo, sijui nikulipe nini. Hakika umenitendea mambo makuu sana. Nakushukuru, umenitoa mbali sana. Mume wangu aliponiacha sikuwa na sehemu ya kukaa. Ni wewe pekee uliyeona hili na kujali. Asante sana mpenzi. Kitu pekee nitakachoweza kukulipa ni upendo. Nitakupenda na kukuheshimu siku zote. Habari za asubuhi Zakia. Naona uko kwenye uwajibikaji. Ndiyo. Vipi wewe, umeshamaliza kazi zako? Mbona uko huku? Hapana, kazi sijamaliza, ila kuna jambo limenileta huku mwenzangu. Unajua kuna habari nazisikia za chini chini. Sasa nikaona kwa nini niendelee kukaa kimya na wewe ni ndugu yangu.
Habari za chini chini ni za kuhusu nini na za kumuhusu nani? Ni kuhusu mume wako Mr. Jongo. Mr. Jongo nasikia sasa hivi ana mwanamke amempangia nyumba kubwa na nzuri ya gharama. Huyo mwanamke anaishi hapo na yeye anaendaga hapo na mara nyingine analala kabisa. Lakini zaidi nasikia pia huyo ni mwanamke wa mtu ambaye aliachika kwenye ndoa yake. Mume wako ameenda kuchukua makombo na kuyamalizia. Imeniuma, nimeona siwezi kukaa kimya Zakia, bora tu nije nilipasue hili jipu. Kashinde, unayoyasema una hakika nayo au ndiyo habari za umbea na mambo ya kubuni? Wala siyo habari za kubuni, shogangu Zakia. Uzuri ni kwamba eneo alilompangia huyo mwanamke wake, mimi kuna rafiki yangu pale jirani. Sasa nimechukua namba zake za simu. Siku mume wako akiwa pale nitakujulisha ili ukashuhudie kwa macho. Jongo, hebu niweke wazi, ni nini kinachoendelea kati yako na huyo mwanamke uliyempangia nyumba ya kuishi, huku ukilalama kuwa huna pesa kwa muda wote? Zakia mke wangu, unazungumzia kuhusu nini? Mwanamke niliyempangia nyumba? Wa wapi? Jongo, acha kuleta usanii kwenye jumba la sanaa. Unadhani mimi wanaume hawanitaki, si ndio? Natongozwa sana tu, ila ndio hivyo, naamua kukulindia heshima. Yaani unataka kuitia doa hii ndoa na unataka tuanze kudhalilishana. Kulikuwa na maana gani ya kunioa sasa kama unaona hujamaliza hayo mambo? Mtu umri umeenda, lakini unafanya mambo ya kitoto. Zakia mke wangu, kaa na ujitulize tuongee. Sio tabia njema, hata kama ningekuwa na makosa unisimamie hivyo. Kumbuka mimi ni mume wako na sio hawala. Hiyo heshima ya kuwa mume nadhani unataka kuivunja wewe mwenyewe. Ukitaka mimi na wewe tuyamalize, unipeleke kwa huyo kimada wako, la sivyo, yani Jongo, hatutaelewana. Nadhani usije kunilaumu na mimi nikianza. Nakupa tu tahadhari, usije kusema sijakwambia. Na mimi ni mwanamke na nayaweza vile vile. Mke wangu Zakia amewezaje kuyajua haya mambo? Ni nani huyu anayeweza kuuza habari zangu? Milfat, wewe utakuwa hauna akili sawasawa. Huwezi kuning'ang'ania mimi hivyo, utadhani tumefunga ndoa. Mimi na wewe tumezaa na tulikuwa tunaishi pamoja. Kimsingi hatukuwa na ndoa. Kwa hiyo mimi wakati huu nina mamlaka ya kuchagua mwanamke yoyote ninayeweza kumuoa. Sitaki uniingilie kwenye maamuzi yangu. Maamuzi yangu ya mwisho ndiyo hayo. Kwanza mimi na wewe ni dini mbili tofauti. Nawezaje kukuoa ikiwa dini zetu zinakinzana? Nitapata ukakasi na pia ndugu zangu hawatanielewa. Lakini Edward, kumbuka mimi ndugu zangu wameshanitenga kwa sababu yako. Tangu uliponizalisha huyu mtoto, ndugu zangu hawanitaki. Baba yangu ndiyo hataki hata kuniona. Yeye ni mtu wa dini sana. Umeyaharibu maisha yangu Edward. Ina maana leo unaniacha kwa sababu ya huyo mwanamke wako. Nimepata taarifa yupo mwanamke anayekuzuzua. Lakini Edward, kumbuka mimi na wewe tulikotoka. Edward, uliumwa wewe, karibu ufe. Hakukuwa na mtu mwingine.
Hata hao nduguzo unaowasema sikuwaona, isipokuwa mimi niliyekaa wima ili wewe ulale, tena nikikubembeleza kama mtoto mchanga. Edward, hii ni dunia inakuhadaa, utakuja kunikumbuka. Hao wanawake zako wasingekupenda kipindi kile na hangaika na wewe na magonjwa na umasikini wako. Edward, huyu ni Milfat, yule aliyekubali kila kitu kwa ajili yako.
Yaani nazidi kuthibitisha kwamba niko na mtu mjinga kwa kiwango gani. Yaani unazungumzia kunisaidia? Wewe unadhani kama ungeniacha mimi ningekufa eti? Nisingekufa. Nitolee upuuzi wako hapa. Umebaki mwezi mmoja kwenye hii nyumba. Hakikisha utakapomalizika upange mpango wa kurudi kwa wazazi wako kijijini. Nauli pekee ndiyo kitu nilicho nacho hapa.